Mchungaji, habari yako?
Mungu ni mwema sana.
Baada ya jana kutuahidi kwamba mmerudi nyumbani na leo naona mmetupia goli 4.
Leo tumerudi nyumbani na kilichofurahisha zaidi, mimi mwalimu, mimi leo katika vitu ambavyo mimi kama mimi sijafurahishwa ni kitendo cha kutowaingiza kina Mpanzu, kwa sababu leo nilitamani goli ziwe 10. Kwa hiyo kuishia goli 4 mimi mwenyewe si hata, kwa sababu leo tulikuwa na nafasi ya kupata goli nyingi zaidi siku hii ya leo.
Kwa hiyo leo Chama tunaona amefunga goli lingine bora, japo kuna watu wanambeza, wanamlinganisha na Okello. Unaizungumziaje goli la leo la Chama?
Na ili ile Chama uone kwamba ni bora ile goli, uende kuangalia kwenye TV. Kwenye TV utagundua kwamba leo kafunga goli lingine tena bora. Yaani sasa hivi magoli yameongozana haya mawili. Goli la dabi ambalo lilikuwa bora na leo kafunga goli lingine ambalo ni bora siku hii ya leo.
Consistency, mechi tatu mfululizo man of the match.
Na ukiangalia zaidi ni kwamba mwendelezo wanaenda nao, unajua sisi tuko duniani na wao sasa hivi wanaanza kumfuatilia. Kama alifunga mechi ile ya dabi goli bora zaidi, leo kafunga goli lingine ambalo ni bora zaidi kuliko unavyofikiri, kwa sababu kalifungia nje ya mahesabu, kwa sababu leo kajumlisha alafu katoa alafu kamkadiria kipa na mpira ukaingia kwenye nyavu, kaenda kushangilia kama goli halijaingia. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba alipiga hesabu kwamba alizidisha akatoa, alafu akazidisha tena akatoa.
Zimekaje hizo? Ali?
Bado hujanielewa. Yaani leo alizidisha mahesabu alafu akatoa mahesabu. Alipotoa mahesabu na kuzidisha, mwisho wa siku akajumlisha kwamba huyu kipa nikimkadiria hapa, nikipeleka hivi, hata nikienda kushangilia itakuwa ni goli. Na kweli akaenda kushangilia ikawa nini? Ni goli. Kwa hiyo kafunga magoli mawili kwa mwezi mmoja, kwa wiki, nasema wiki ya pili, goli ambayo ni bora sana siku hii ya leo. Goli hili uko kwenye TV ndio utaona kwamba ni bora. Kwa sababu kuangalia kwenye live uwezo kuona, kaniangalia kwenye TV vizuri. Mimi nimeona marudio hapa, utagundua kwamba Chama kafunga goli lingine la kidunia. Wewe unielewi bado. Alifunga kombe la kidunia ambayo dunia mpaka sasa hivi ina discuss goli alilofunga Chama. Goli alilofunga Chama la kidunia. Leo hii karudia goli lingine ambalo kesho CNN tena wanalienda kulirusha. Bwana wewe bwana usi unielewagi bwana. Nasema hivi, leo goli alilofunga Chama kafunga goli lingine ambalo CNN kesho lazima walisemee. Kesho lazima walisemee kesho la CNN kwa sababu hili kafungia nje ya 18, nje ya box, nje ya 18. Kakadiria, kapiga mahesabu na mahesabu yalijipa, kaenda kushangilia goli kabla goli haijaingia. Acha ile siku ile aliyofunga ile goli la maajabu. Leo kafanya tukio lingine, kafunga goli ambalo ameenda kushangilia goli kabla halijaingia. Ni hesabu alizopiga hizo. Kwamba alipiga hesabu za kutoa na kujumlisha, akajumlisha, akatoa, akazidisha, alafu akamkadiria yule kipa. Ndio maana yule kipa baada ya kufunga goli alicheka. Unajua alicheka nini? Alicheka kwa sababu kafunga goli la viwango. Kwamba anakukadiria mtu, alafu goli linaingia, aenda kushangilia kabla halijaingia. Maana yake nini? Chama anatuonyeshea kwamba dunia sasa hivi inamtazama. Kama dunia inamtazama, ndio magoli ya kufunga. Alafu leo mtu anabana pua anakuambia Okello. Okello wapi na wapi na mtu wa kidunia.
Kuna watu wanasema Okello jana alishafunga goli bora.
Magoli aliyofunga Okello ndio wanafungaga magoli mepesi. Ukisikia magoli mepesi ndio yake na Okello. Goli ambalo halina impact yoyote duniani. Leo Chama kafunga goli lenye impact lingine kwa mara nyingine, kaidhihirisha dunia kwamba siku ile sikubahatisha. Leo nimekuja kufunga goli la viwango. Ndio goli mlioliona hapa. Kingine ambacho leo kocha wa Simba kaniuzi kutomchezesha Mpanzu na wenzake. Sio kwa nini? Leo goli tungepata 10. Leo tunapata goli 4, tungepata goli 10 leo.
Mngefunga goli 10.
10 tungepata kwa sababu tunakoelekea ili Simba awe bingwa kuna saa tutalingana magoli na Yanga. Kama tutalingana na Yanga magoli, Simba anatakiwa na magoli mengi. Ndio kitu kilichotokea. Kwa sababu answer na watunzeni naambiaje? Si bingwa wa NBC. Wewe unanikumbuka nilivyokuambia Zanzibar.
Sahi.
Nilikwambia wakati tunaenda Zanzibar kwenye boti Simba bingwa. Wewe ukaanza kucheka. Nikwambia Simba ni bingwa wa Muungano. Na safari nakwambia Simba ni bingwa wa NBC.
Ligi kuu.
Ligi kuu Simba ni bingwa wa NBC.
Alama 5 nyingi.
Yanga atateleza kwa makosa kwa anafanya jana yale. Angekutana na timu imara, Yanga jana angepoteza pambano. Mechi ya KMC na Yanga umeiona? Penalty ya wazi kabisa, tuna KMC ananyimwa. Yanga anapata ushindi. Maana yake ni nini? Yanga anabebwa mechi nyingi mno, ila kujibeba hawezi. Simba anafunga magoli ya viwango kiasi kwamba hata walioko pembeni unakubali naam, hii ni Simba kweli. Ndio magoli ambayo hayana doubt na mtu yoyote.
Kama leo umepagawa sana mchungaji.
Leo nimepagawa sababu gani? Sijafurahia kitendo cha mwalimu kutoingiza kina Mpanzu. Leo nilitaka goli ifike 10.
Utaka first 11 ile ile.
Nilikuwa na maana yangu tuvunje rekodi. Goli 4 ndogo kwa timu kama hii sisi tumeizidi. Wewe unanielewa mpaka hapo? Leo tustahili kushinda goli zaidi ya ngapi? Zaidi ya 5. Tupate goli 6, 7, 8, 9 kwa leo. Na leo tungetaka tuvunje rekodi kwamba tungefunga zaidi ya goli 5 au 6 au 7 kwa jinsi ilivyokuwa. Lakini mwalimu leo kama kurelax, kaingiza watu wa relax na wamerelax kweli, lakini leo tulikuwa na nafasi ya kupata goli nyingi zaidi ambayo tumefunga siku hii ya leo.
Mchungaji Selemani Mwalimu amekosa penalti lakini pia ameweka kamba leo.
Mwalimu kwanza alikuwa na confidence ya kupitiliza. Kitendo cha kumfunga mtani goli, alafu likawa ndio goli la ushindi. Leo ile confidence imezidi, ndio maana akaamua goli kapaishwa. Lakini mechi ya leo kwa ujumla wachezaji wote wamecheza vizuri sana. Ni mechi wewe unaweza kuona nyepesi, lakini kwa kiwango cha Simba ambacho kimefikia sasa hivi, ni lazima anayeingia lazima azibiwe kwa goli nyingi. Hata huyo Mashujaa jiandae. Anaweza kala pale nyumbani pale akafungwa goli 4 au goli 3. Simba sasa hivi imekuwa ni moto kuliko unavyofikiria. Sasa nakuuliza swali, au mtu ambaye hajui. Uliza Simba umoto umetokea wapi?
Umetokea wapi?
Umetokea Chama kuzaliwa upya.
Kumbe
Chama alivyoondoka aliondoka na magoli yake, aliondoka na Simba yake.
performance yake.
Ya, alivyorudi Chama karudi na Simba yake, karudi na performance yake. Ukiangalia sasa hivi anatoa assist na anafunga yeye mwenyewe.
Mchungaji, mmetaarifiwa kwamba mara baada ya kurudi hapa Ally Kamwe akasema ni kama mmewasogezea Yanga ubingwa karibu. Kurudi hapa KMC.
Ndio hiki mchokiona leo. Hizi nne ndio zimedhihirisha kwamba Simba leo hakuja kwa bahati mbaya. Simba alikuwa amejipanga kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa wa NBC. Na Simba atachukua ubingwa hapa hapa.
Hapa KMC.
Ndio atachukua hapa hapa. Ndio maana tumejua mapema sana Simba achukua ubingwa.
Ndio malengo yenu, ndio maana mmerudi.
Alafu mtu ukimueleza hakusikii mpaka aone. Tuna tabia kitu mpaka tuone. Lakini ninachokueleza Simba ni bingwa wa NBC. Andika sehemu utasema mchungaji alisema kwamba Simba ni bingwa wa NBC.
Simba klabu bora ya mwaka kwa upande wa wanaume, hii tuzo za BMT.
Vigezo vilivyotumika ni vigezo vya kimataifa. Wewe ukikaa hivi utasema kwanza kwa nini Simba apewe awe timu bora Tanzania wakati Yanga ndio bingwa? Ndio vitu vya kujiuliza. Wale wana vigezo vyao, kuna vigezo wanaangalia. Hii timu nidhamu, wanaangalia jinsi ya uchezaji, wanaangalia jinsi mfumo ulivyo, wanachama na kila kitu. Ndio maana wakakubaliana kwamba hii ndio timu bora ya msimu huu. Na bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba Yanga jana wamekasirika na wamenuna. Ndio hali halisi ndio hiyo.
Kwamba wametumia vigezo gani kuwapa Simba
Ndio ile Brazil achukua ubingwa lakini timu namba 1 kwa ubora inaonekana ni Argentina. Ndio haya mambo yametokea. Kwa hiyo watu wakubaliane kwamba Simba ndio timu bora kwa sasa hivi barani Tanzania. Nikasema barani Afrika ndio itakapokuwa hivyo hivyo. Yaani ukiona anazungumza hivyo ujue mwisho wa siku Simba atakuwa timu bora barani Afrika.
kwa tuzo mlistahili kupata.
Tulistahili kupata, na nikueleze sasa hivi CNN, Sky News, BBC pamoja na Al Jazeera wao sasa hivi wanataka wapitishe, walijadili ile goli la Chama, ikiwezekana lipigiwe kura lionekane kwamba ndio goli bora duniani. Maana sisi ni wanachama wa FIFA. Nyinyi mnajisaulisha. Sisi ni wanachama wa FIFA. Kama ni wanachama wa FIFA tuko duniani, na kama tuko duniani maana yake ile goli linaweza kuwa goli la dunia mpaka mida hii tuenda mitamboni. Utake usitake ndio goli bora kwa mida hii duniani. Goli ambalo limefunga juzi mechi na mtani Simba pamoja na Yanga. Yeah.
Mchungaji, tukushukuru sana.
Asanteni sana na Mungu aibariki Simba, na Simba ndio bingwa wa NBC. Unataka utaki, Simba ndio bingwa. Yeah.